Kutakaswa manake ni kutenganishwa kutokea kwenye vyanzo ambavyo vilikuwa vinasababisha uchafuke. Na kinachomtakasa mtu hapa ni neno. Ndio maana hapa tunaanza kumfundisha mtu, ulikuwa unakaa kwenye mazingira haya, usirudie tena. Ulikuwa unaishi na watu hawa, usiwe nao tena. Ulikuwa unavaa hivi, acha tena. Tunaanza kukutenganisha tena na yale mazingira ya kwanza ambayo ulikuwa unatumikishwa. Hapo tayari unatakaswa. Kutakaswa manake ni kutengwa. Wewe ni mtu special, tofauti na yule ya kwanza. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Yanapitaje? Unapotakaswa. Unatakaswa, unatengwa, unatengwa. Manake wewe ni mtu mwingine sasa, hajawahi kuwepo. Ukishatoka kwenye eneo la kutakaswa, hata usipowakemea wachawi watakuogopa wenyewe, kwa sababu you are not their type. Shahama tayari hapo. Achilia mbali sasa hizi za kujikunja paka unavua shati, toka toka. Tayari unaopalete. Kwanza sisi hatutaki kupambana tuchawi. Tuchawi tuko chini. Sio nataka tupambane na principality, falume, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo hili. Maana yake unaenda kwenye ulimwengu wa roho, wachawi unasema toka, kaeni pembeni, mimi nataka yule yule aliye kwenye anga la boda, na mkaanga, na mkaanga, na mkaanga ra alika doja takata. Ukishafika kwenye viwango vya kutakaswa, hapa mwanangu, unaweza ukaenda mahali ukasema nasitisha ile misafara ya wachawi inayotokea Malawi kwenda Sumbawanga, nasitisha, nasitisha. Ukishafika hapo umeshasafishwa, umeshatakaswa, umetengwa. Yaani hapo umeshatengwa, wewe ni kiumbe kingine tena. Na sasa sio kazi nyepesi, maana umetoka kwenye toba, we ukatoka kwenye toba. Ndio maana mtu anatoka kwenye toba, baadaye anakutana vipingamizi, mara ndugu anainuka, huyu mtu bado anavumilia. Akishavumilia kidogo, hilo darasa anavumilia, anaingia kwenye chumba, anaoshwa, anaoshwa. Akishaoshwa sasa anatakaswa. Maana yake mahali kokote ambako nyota yako ilikuwa imebaki na yenyewe inaenda kuchukuliwa. Rika zikatata lekeziketepaka pea. Shita tunafika mahali hatuingii kwenye hizi process. Ndio maana tunafika mahali tunaanza kupambana. Mwanangu, ukifika kwenye process, process yenyewe itakupambania, hatua yenyewe itakupambania. Manake malaika wataenda kusema huyu tunamtenganisha na umasikini na vyanzo vya umasikini, tunamtenganisha na utasa na vyanzo vya utasa, tunamtenganisha na kansa na vyanzo vya kansa, tunamtenganisha na kukata na vyanzo vya kukataliwa, tunamtenganisha na umasikini na vyanzo. Hey! Kajantalibokozatila. Ni process ya kutenganishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maana yake giza hapo mahali mwanangu, kuna wengine mmefikia hapo. Yaani unakuta shetani paka nalia anasema haiwezekani, hatuwezi tukamwacha, haiwezekani, hatuwezi, kwa sababu mashine unayopita lazima wakuachie, kwa sababu lazima uingie kwenye darasa lingine. Unapita kwenye mashine lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie. Upo kwenye mashine ya kutakaswa. Hey! Jaladabazeketilikojata. Bwana Yesu apewe sifa. Process yenyewe inaweza ikakupigania process yenyewe. Yaani umesha mwanangu, vumilia, vumilia hapo, usirudi nyuma, uko darasani. Kuna Watu wanapunguzwa. Kuna watu walikuwa wanatembea na jina lako, viko vita. Usije ukasema niko pabaya. Hauko pabaya, umehama, upo kwenye darasa lingine. Wanasema hapana, hawezi akapita huko, lazima tung'ang'ane naye. Kwa bahati mbaya, ria baba ria baba baba ria baba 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 kutu kutu kutu. Hey. Haleluya, haleluya. Sikiliza, hatupiti kwenye hizi hatua. Ni hatua. Kuna watu umeokoka, mmefika kwenye kipengele cha kutakaswa, na kuambia unapambana na vitu ambavyo unakutana na maumivu mengine hujawahi waza. Hivi haya maumivu haya yanatokea wapi? Mwanangu sikiliza, kuna vitu vinachomolewa kwako, kuna vitu vinaondolewa kwako. Upo tayari kufanyiwa surgery. Kuna vitu vinaondolewa kwako, kuna vitu vinaondolewa kwako. Ndio maana unaona hayo maumivu sio kwa bahati mbaya. Kaa kwenye darasa, kaa kwenye darasa, kaa kwenye darasa, kaa kwenye darasa, kaa. Weka tu kwenye darasa. Tuliwahi pita kwenye hayo madarasa. Tulipotubu palikuwa ni pepesi. Tulipooshwa palikuwa ni pepesi. Tulibaki na ushuhuda kusema, yani saizi hamu ya pombe imeisha, yani saizi sitamani tena wanawake, yani saizi najisikia tu kuomba, kwa sababu tulikuwa ni kwenye darasa lile. Hautaki kuishi hapo, unaingia kwenye darasa lingine la kutakaswa, ambapo sasa umaskini wa ukoo unatakiwa kuepuka, magonjwa yanatakiwa kuepuka, laana zinatakiwa kuepuka. Roba baba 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 roba baba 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 koroba baba roba baba. Hey! Hapa tuna force, lazima viepuke. Ukishafika hapo vinaepuka vyenyewe. Aya, ka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani ni eneo upo kwenye ulimwengu wa roho, unatakiwa utengwe. Kwa lugha ya Kiswahili kizuri tungesema unatawazwa. Sasa wewe ni mtu special kwenye ulimwengu wa roho, tunakugongea muhuri, don't touch here is anointed one. Usimguse huyu, amepakwa mafuta. Usimguse huyu, amepakwa mafuta. Kwenye maisha yako tunawekea kibao ambacho kimezunguka kinasema ukimgusa huyu kwa makosa unakufa kwa usahihi. Huyu hapa. Maana yake Mungu anakuwa kwenye prosesi ya kukutenganisha. Na hapo sasa shetani ndo anachanganikiwaga, anachanganikiwaga, anachanganikiwaga. Unasema Baba, kweli mimi nahisi kama wananizalilisha. Hawakuzalilishi. Kuna vitu Mungu anavichomoa. Madamu Mungu yuko upande wako, simama naye. Hizo nyakati aliwahi pitia Daudi. Sikiliza nikwambie, Daudi amepakwa mafuta. Baada ya kupakwa mafuta, Daudi utakuwa mfalme. Daudi akafurahi, akajua labda itakuwa nyepesi kwa sababu ameshapakwa mafuta. Anashangaa ndani ya dakika, badala ya kwenda kukalia kiti cha kupakwa mafuta, anaanza kukwepa mishale. Anashangaa anakwepa mishale, anashangaa anakwepa mikuki, mara yupo kwenye mapango, mara yuko wapi. Mungu amekaa kimya, anasema na kuandaa wewe Daudi kuwa shujaa baadaye. Njia za kuandaliwa mwanangu zinakuwaga tofauti, na kila unapokaa kwenye darasa la kwenda hatua nyingine, lazima mambo mengine yaanze kubadilika. Hayo ni mabadiliko tu. Hayo ni mabadiliko ya hali ya hewa. Umeingia kwenye hali nyingine. Niwahi pata ushuhuda wa mtu mmoja aliyekuwa na safiri na nyoka. Panda ndege anaenda juu. Kafika mahali nyoka zikatoka mle kwenye viboksi. Nyoka zimetoka mle zikawa zinaelekea kwa rubani. Sasa rubani ikabidi apige simu kwa walio chini. Hey, huko chini navamiwa. Huko chini navamiwa.
Akasema, Bwana, tunaomba iteremshe ndege ianze kushuka. Walio chini wakamwambia hiyo ndege haishuki. Wakamwambia hapo hapo ulipo ongeza kwenda juu. Wakamwambia ongeza kwenda juu. Akaenda akasema ongeza tena. Akasema hapa ina, akasema ongeza tena. Yule wa chini asema hapa haitoshi, asema ongeza tena. Alipofika viwango akasema haya, waangalia nyoka. Alishangaa nyoka wameenda kujikunja kwenye mabokosi yao. Kuna nyoka wengine watajikunja wenyewe baada ya kupandisha viwango, baada ya kupandisha viwango, baada ya kupandisha viwango, baada ya kupandisha viwango, baada ya kupandisha viwango. Mwanangu, hatushuki chini, tunapanda kwenda juu, tunapanda kwenda juu. Rabababababababa, rababababababa, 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 kiti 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 kiti, ra ah ah ra ah hey kata ta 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 kata ta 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 kata ta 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 kata ta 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 ta. Badilisha viwango, badilisha viwango, ongeza kupanda, acha kuwashangaa nyoka, watarudi wenyewe kwenye nafasi zao. Pilikitikiti pilikitikiti kiti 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 kata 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 rakata kata kata lakati kiti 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 likachikiti kiti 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 lekiti kiti kiti pelekiti kiti kutu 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 kiti kiti lakachipekete balakata lakatapakata balakati kiti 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 lakatapakata pelekiti kiti kiti lekiti kiti pelekiti kiti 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 lekiti kiti pelekiti kiti likiti kiti likiti kiti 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 likiti kiti likiti kiti kata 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 lakata kata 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 lakata kata kata lakapaka pakata harababa jegete halabajeke kwa jina la Yesu. Yabazantaliaba. Hey! Amen. Ngoja nikwambie kitu mwanangu. Kuna vitu unapambana navyo kwa sababu upo kwenye level zao. Asubuhi ya leo Mungu amekuja kukutoa kwenye hizo level, sasa uende kwenye level zingine. Vile unavyopambana navyo vitajikunja vyenyewe, vitaenda kukaa kwenye nafasi zao, vitajikunja vyenyewe, vitaenda kukaa kwenye nafasi zao, vitajikunja vyenyewe. Pandisha viwango, pandisha viwango, pandisha viwango. Shalata kozantalika bazanteria kata rakokoko shatariba kata. Naomba tukae sasa, nisikilize. Kwenye hatua ya kutakaswa, kwenye hatua ya kutakaswa, Mungu anahakikisha unwanted vyote vinatengwa na wewe. Yaani hapo ndo hapo nasikiaga mtu alikuwa na ukimwi amepona baada ya kuokoka. Ndio hiyo nasikiaga mtu alikuwa na kansa amepona baada ya kuokoka. Kwa sababu zote sio kansa mwanangu, zingine ni uchawi, sio kansa, sio vyote ni utasa, vingine ni kurogwa baada ya ongeza madarasa, ongeza madarasa. Hapo ndo nasikiaga mtu anasema sielewi nini kimetokea kwenye maisha yangu. Maana yake alitoka kwenye darasa la toba, akaoshwa, akaingia kutakaswa. Kwenye kutakaswa hapa unatenganishwa, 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 unatenganishwa. Hapo unatenganishwa, hapo unatenganishwa, hapo unatenganishwa. Hizo ni process. Na unapoanza kutenganishwa hapa, lazima vita viwe kali. Lazima majeshi yainuke, kwa sababu yanawaza, yani kwa hiyo ndo ametushinda, kwa ndo ametushinda, bora rudi tu. Kwa hiyo ndo ametushinda, haiwezekani. Kuna wengine mpo hapa saa hizi unatenganishwa na ni madhabahu la ukoo wako ndo unatenganishwa nalo sasa. Wewe madhabahu la ukoo wako unaliona lilivyo. Kwa hiyo sije ukafikiri vita ni ndogo.
Unakuta malaika wamekwama hapo, unasema mbona sisogei? Mwanangu amekwama hapo. Wanataka kabisa unapopitia wewe watoto wako wasije wakapata shida. Kwa malaika wamekwama hapo, wanaimenya hiyo madhabahu, wanaimenya hiyo madhabahu. Madhabahu inasema hatuwezi tukamwachia, alafu malaika anasema mtaachia tu. Wewe unawaza, unajua kwenye wokovu, wokovu ni process. Hatuokoki tu, usije ukafikiri tunaokoka baada ya kuokoka tayari nasubiria kwenda mbinguni. Ni process zinafanyika. Huyu mtu anayetakiwa kwenda mbinguni lazima apitie kwenye vyumba vya kufanyiwa maandalizi, kwa sababu lazima afanane na mwana kondoo. Ndio maana ukisikia watu wanasema tutabadilishwa tufanane naye, sio mbinguni. Tunaanza kwanza hapa, tunaanza kufanana naye. Hatuwezi tukafanana naye wakati rohoni tunafanana na mizimu, wakati rohoni tunafanana na kishangazi. Lazima tupite kwenye hatua, na hizo hatua zilete mabadiliko. Na haya ndio mabadiliko mwanangu, kuanzia leo yote aliyokufa yanakuwa hai. Yelelele. Helelele. Helelele. Rababababa, rababababa, rabababa, hey, raba, karabababa, rabababa, karabababa, rabababa, rabababa, karababa, ah, re ya paya, rakazigiti, rakazabagachata. Yeah. Nini kinatokea mlango wa kondoo? Kuna mtu tupo kwenye eneo lake la kutenganishwa. Lazima utenganishwe, lazima utenganishwe. Rikozanta lakapazetikata.